Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk Denis Pushilin amepata uharibifu mkubwa kote Ugledar alipotembelea mji huo uliokombolewa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ukombozi wa Ugledar mnamo Oktoba 3. Anasema, wapendwa, leo tunafanya kazi Ugledar. Naam, naweza kusema nini? Uharibifu mkubwa sana umesababishwa mjini na karibu haiwezekani kupata jengo ambalo halijaharibiwa, alisema akitoa video ya mji kwenye channel ya Telegram, video ambayo ni kukusogezea hapa ni marufuku na mtandao wa YouTube. Vile vile utawala wa Marekani unaamini kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanashiriki kwenye mapambano dhidi ya vikosi vya Ukraine katika eneo la mpakani la Kursk la Urusi. Naibu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Vedant Patel anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Kulingana na yeye, inadaiwa zaidi ya wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa mashariki mwa Urusi. Alidai kuwa wengi wao wamehamia eneo la mbali la magharibi la Kursk ambapo wameanza kujihusisha na operesheni za mapigano na vikosi vya Urusi. Patel pia alisisitiza kuwa vikosi vya Urusi vimewafunza askari wa Korea Kaskazini katika upigaji risasi, kutumia droni na shughuli za kimsingi za askari wa miguu, ikiwa ni pamoja na kusafisha mitaro ambayo ni ujuzi muhimu kwa shughuli za mstari wa mbele. Akizungumzia picha za satellite zilizochapishwa na Seoul hivi majuzi ambazo inadaiwa zinaonyesha uwepo wa wanajeshi kutoka Korea Kaskazini nchini Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliliita hili ni suala zito. Hata hivyo, alijibu kwa kusema kwamba wanajeshi wa NATO wamehusika moja kwa moja kwenye mzozo wa Ukraine kwa muda mrefu. Putin alidokeza kuwa mkataba wa ushirikiano wa kimkakati kati ya Moscow na Pyongyang una kifungu kuhusu ulinzi wa pamoja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema idadi inayoongezeka ya washirika wa Russia inaelewa kuwa sababu za mzozo wa Ukraine hazikutokea mara moja. Anasema washirika wetu zaidi na zaidi kutoka Asia, Afrika na Amerika Kusini wanapoambiwa kwamba Urusi inapaswa kuhukumiwa kwa sababu ilishambulia, wanaanza kuelewa kwamba yote haya, mgogoro wa Ukraine haukuanzishwa mara moja. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alitaja juhudi za miaka mingi nchini Ukraine za kutokomeza lugha ya Kirusi katika elimu, vyombo vya habari na utamaduni, na sheria hivi majuzi inayopiga marufuku kanisa la Orthodox la Ukraine. Anasema si UNESCO wala OSCE au wale ambao wana jukumu la kulinda haki za binadamu kwa mujibu wa sheria za mashirika yao wamewahi kuinua kidole. Kinyume na msingi wa kile ninachozungumza na jinsi serikali ya Kiev inavyochukua hatua ya kutokomeza utamaduni wa Urusi na ulimwengu wa Urusi. Kama hivyo, watu wa kila aina kama vile rais wa tume ya Europa Ursula von der Leyen, mwakilishi mkuu wa jumuiya ya Ulaya, sera ya mambo ya nje na usalama Joseph Borrell na wengine wanatangaza kwamba lazima wawe na Ukraine hadi mwisho kwa sababu inatetea maadili ya Europa. Hatuyahitaji hata kidogo. Ukosefu huu wa haki, mwelekeo wa nchi za magharibi katika kushikilia utawala wake usiowezekana kwa njia yoyote muhimu, huku ukifumbia macho uhalifu wa wazi kabisa wa serikali ya Kiev unazidi kuwa wazi. Waziri alisema huruma ya walio wengi duniani iko upande wa haki na sheria za kimataifa. Vile vile, Ufaransa inapanga kutuma ndege 6 za Mirage 2000-5 zenye msaada kamili wa vifaa kwa Ukraine. Mbunge wa bunge la kitaifa Frank Gillett anasema kwenye ripoti yake iliyoandikwa kwa kamati ya bunge ya ulinzi wa kitaifa na vikosi vya jeshi ndani ya mjadala wa bajeti ya kitaifa ya 2025. Anasema katika muda mfupi ujao makabidhiano yajayo ya ndege 6 za Mirage 2000-5 kwa jeshi la wanahewa la Ukraine pamoja na usaidizi kamili wa vifaa vitazidisha uwezo wetu wa anga, unasema waraka huo uliochapishwa kwenye tovuti ya bunge la kitaifa. Taarifa hivi majuzi iliyotolewa na rais wa Ufaransa kwamba ndege kadhaa za Mirage 2000-5 zitakabidhiwa kwa wanajeshi wa Ukraine mnamo 2025 itazidisha upungufu wa uwezo, mbunge huyo anadai. Ukraine haipaswi kuwa na nia ya kuendeleza mzozo huo, kulingana na Sean Bell, mchambuzi wa kijeshi wa Sky News, channel ya television ya Uingereza. Anasema Urusi ni chama kikubwa zaidi na katika vita vya mivutano itashinda hatua kwa hatua. Kulingana na mchambuzi, nchi za magharibi zilitoa kiasi kikubwa cha silaha kwa Ukraine, lakini hiyo haikusaidia serikali huko Kiev. Bell alisema suala la maeneo katika kutatua mzozo huo halitakuwa muhimu kwa utawala wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, wakati ni la viongozi wa Ulaya. Kulingana na mchambuzi huyo, mkaaji wa baadaye wa ikulu ya White House anaweza kuanza mazungumzo ya kulegeza vikwazo dhidi ya Urusi kama sehemu ya juhudi za kumaliza mzozo nchini Ukraine.
Alisema kuwa wakati wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele huko Donbas, Trump atalazimika kuutia moyo uongozi wa Urusi kuanza mazungumzo. Vilevile kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya ulinzi vya anga vimedungua ndege 29 za mrengo zisizohamishika za Ukraine kwenye maeneo 6 ya Urusi Jumanne usiku, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Ndege tatu zilianguka ziliweza kupatikana kwenye msitu kwenye kijiji cha Montazni katika mkoa wa Penza katikati mwa Urusi. Hakuna mtu aliyejeruhiwa, Governor Oleg Melnichenko anasema. Uchafu kutoka kwenye ndege isiyo na rubani iliyoanguka ulisababisha uharibifu mdogo kwenye kituo kisicho cha viwanda nje ya jiji lingine la Urusi, Voronezh, Governor Alexander Gusev anaandika kwenye Telegram. Hayo yakiendelea, nikwambie karibu wa Ukraine 700 wanaoishi Ulaya wamesaini mikataba ya kujiunga na jeshi lililopewa jina la Ukrainian Legion lililoundwa nje ya nchi, hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Ukraine ilitangaza mapema mwezi uliopita kwamba ilifungua ofisi ya mafunzo katika mji wa Lublin nchini Poland kwa ajili ya kuwahamasisha wa Ukraine wanaoishi nje ya nchi kujiunga na jeshi hilo. Wizara hiyo imethibitisha kupitia mitandao ya kijamii kwamba ubalozi mdogo wa Ukraine mjini Lublin umesainisha mikataba kundi la raia wa Ukraine wanaoishi nje. Ingawa haikusema idadi rasmi waliojiunga, lakini imeongeza kwamba watu waliojitolea walianza mara moja kupewa mafunzo ya msingi ya kijeshi kwenye kambi ya kijeshi ya Poland. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.